Karibu mwezi mmoja hii leo hakuna matumizi ya chumba cha kulinda wafu katika hospitali kuu mjini Kirungu. Mkuu daktari mwangalizi wa eneo ya afya ya Moba, Bernard Mundembo, amethibitisha taarifa hiyo na kusema ni kutokana na umeme kutoleta baridi kwenye vyombo husika. Mundembo alisema kumekuwa na hali mbaya kabla ya kuzikwa miili mitatu iliyohoza baada ya kuchelewea ndani humo. Hata hivyo, amewataka viongozi wa serikali na wa afya kushughulikia swali hilo ambalo wakazi wameanza kuwanunia madaktari wa afya pamoja na viongozi wa serikali kuachilia chumba na vyombo husika vya kulinda maiti kuharibika hivi sasa ni wiki 3.
Morgue yetu ni yenye kuharibika mwenyewe, mfrigo mortuaire mule amubambe tena baridi hata tuliweka maiti mashio kwa mgongo, maiti tatu yote iliharibika. Njo tunalilia sana baba ate wetu pour que tuangalie, tuweke mawazo pamoja pour que tutengeneze ile morgue, donc baridi haibambe tena muda hapana. En tout cas vile batu balioza si vya kweli, makoro tatu haikuwa haikubambe baridi pakutosha sema ende bazike. En tout cas vilikuwa nguvu sana, mais tukaexpliquer quand même bazazi, njo ili litupuse tujua sema kumbi morgue isha kuharibika.
Administrator wa tarafa ya Moba, Kalunga Kilila Kalunga Laurent, ameagiza wakazi kwa watulivu na kusema serikali pamoja na viongozi wa afya wanaendelea kutizama namna ya kusuluhisha tatizo liliyopo.
Sisi kama serikali hatutaweza kukunja mikono, hapana. Tuko mkufanya jitihada zote tupate fundi waweze kuturekebishia chombo chetu hicho cha mauti ili raia ipate afueni. Unajua tayari tunasema kizungu kikishafika kukirudisha nyuma inakuwa shida. Wakati tunapata maafa tunahifadhi mauti ndani ya chumba kile, na kama kimeharibika kwa kweli raia watatatizwa, sababu kufariki na kuzika, kuna wakati mtu anafariki, familia iko mbali, inalazimika kusubiri kidogo, na ni hapo anahifadhi ile mauti kwenye chumba cha mauti ama morgue.
Kufikia hivi sasa haijafahamika kisa kamili kinachofanya vyombo vya kulinda maiti kutopata baridi ingawa umeme kuingizwa. Vyombo hivyo vinahitajika kutengenezwa haraka kwa wakazi, wamesema vimekuwa vyombo muhimu kwa kulinda maiti kabla ya kuzikwa, na hivi sasa vyumba ni tupu hadi pale vitakapotengenezwa vyombo husika. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.